Kwanza tunaukubali huu mradi, lakini serikali inauchelewesha kwa sababu sisi wazazi wa eneo hili tulitegemea wanafunzi watoto wetu wangepata nafasi ya kusomea hapa. Changamoto ni gharama, lakini hiki chuo na kilikuwa jirani sana, kwa hiyo serikali kama itatukumbuka basi ifungue hiki chuo ili tupate na unafuu wa gharama.
Changamoto iliyokuwepo kubwa tukiweka kwenye picha vizuri kwamba ambayo inarudisha nyuma hata watu kuna ni kusogelea swala hilo kuliweka sawa, ni swala zima la migogoro ya hapa na pale ya ardhi, kwamba kwa sababu mtu unapomfikia hatua ya kumwambia kwamba tufanye kitu, wekeza hapa, ina maana kwamba lazima aonyeshe kwamba ile ardhi umerasimishiwa kumiliki na lazima ipatikane hati. Sasa hati inapatikana vipi? Inapatikana pale ambapo hakuna utata wa swala zima la. Lakini changamoto ya pili mimi nafikiria ni sio nafikiria, ndio ilivyo, uhaba wa rasilimali fedha. Rasilimali fedha imekuwa haba. Kwa hiyo tunaomba hii tusaidiwe kukwamua hilo swala zima la hiyo miundombinu ambayo haijabakia, iliyobakia ambayo haijakamilika.
Serikali ione sasa namna gani ambavyo inaweza ikasaidia kituo hiki kama ambavyo malengo yake yalikuwa mwanzo, kwa sababu ni chuo ambacho kimeanzishwa zaidi ya miaka 10 iliyopita, toka mwaka 2011 mpaka leo tuko mwaka 2021, lakini utatazama ni kwamba majengo yapo, majengo mazuri, ofisi ipo, waajiriwa wapo. Serikali bado inatoa fedha kwa ajili ya uendeshaji wa kituo hiki. Maanake kuna fedha tunaingia kama serikali, lakini hakuna production, hakuna mafunzo yoyote yanayotolewa ndani ya hiki chuo. Kwa hiyo niseme tu serikali ione hiyo namna gani inaweza ikaharakisha ili angalau wanafunzi wakaweza kujoin hapa na angalau sasa tukatembea na ile value for money. Kama kweli fedha inatoka kwa ajili ya uendeshaji wa hiki chuo, basi itoke na kwa ajili na wanafunzi nao waweze kupata elimu yao eneo hili. Kwa muhimu sana nichukue nafasi kuiomba serikali kwanza itambue gharama ambazo imekwisha tumia ilizowekeza hapa, iharakishe sasa ili wanafunzi hasa vijana wetu ambao wanahitimu wanamaliza form 4, ambao inawezekana wengine wakawa hawajafaulu kiasi cha kuendelea kwenda form 5, wanaweza wakajiunga kupata mafunzo hayo ya muda mfupi na muda mrefu ndani ya eneo hili la chuo. Ni muda mrefu sasa ukitazama hilo bweni toka limewekwa, na mbwa waziri wa uvuvi alishawahi kufika hapa eneo hili na akaahidi kuwaletea zaidi ya milioni 100 ili kuweza kwa ajili ya kuweza kumalizia hilo bweni, wanafunzi waweze hata kama watafanya allocation ya kuwaleta wanafunzi wawe na sehemu ya kufika. Lakini pili, wana changamoto ya library, hakuna na maktaba. Ukitazama vile vitu sio vitu vikubwa sana ambavyo naamini serikali yetu hii inaweza ikashindwa, kwa sababu kama tumeshaamua na mazingira yako mazuri na chuo tayari kimeshafanana kwa mazingira haya, ni kazi ya kufanya maamuzi tu ili angalau sasa na sisi tuweze kujivunia chuo hiki FETA ndani ya eneo letu la jimbo la Rorya, lakini kwa wananchi wa kijiji hiki cha Gabimori.